Karibu waziri. Haya, asanteni sana Bwana Deputy Governor wa Kisii County, mbunge wa Nyaribari Chache, rafiki yangu Mheshimiwa Zaheer Jhanda, mwakilishi wa wodi hii wa Kiogoro, maafisa wa serikali kuu na wananchi watukufu wa Bokebo, hamjambo? Mbuyamore, mbuyamore nende. Asanteni sana. Mimi sitaongea mengi. Leo hii nimefika hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Zaheer Jhanda, huyu mbunge wenu ambaye ni rafiki yangu wa dhati sana. Mheshimiwa Zaheer amekuwa akinitembelea ofisini mwangu kule Nairobi kila mara akinikumbusha mambo ya stima wa Nyaribari Chache. Ndiposa nikakubaliana na yeye ya kwamba inafaa mimi mwenyewe nifike hapa, mimi mwenyewe nifike hapa nionane na wananchi wa Bokebo na wananchi wa Nyaribari Chache ana kwa ana, na tufike hapa kwa ajili ya maendeleo ya mambo ya nguvu ya umeme. Lakini kabla sijaendelea, mniruhusu nilete kwenu salamu za Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Mheshimiwa Rais Ruto asubuhi wa leo aliniambia kwamba nikifika hapa niwasalimie. Mmekubali? Wangapi wanapokea salamu Daktari William Ruto? Huyu mbunge wenu ni mbunge shupavu. Tamu yake ya kwanza, wakati mlimchagua mara ya kwanza tamu hii mwaka 2022, akaja kule bungeni akanipata huko, mimi nikiwa mbunge wa eneo bunge la Ugunja. Tukafanya na yeye kazi kwa miaka 2 hivi, na baadaye nikateuliwa niwe waziri. Huyu mbunge wenu anatambulika kama mbunge ambaye anajali maslahi ya watu wake, na kila mara anawapigania kule bungeni. Ni mtu wa maendeleo, si ndio? Maendeleo au sio maendeleo huyu? Na huyu ni mbunge ambaye mimi kama kwa hakika ningekuwa na kura eneo hii, mimi ningempigia kura bila kujali. Bahati mbaya mimi kura yangu haiko hapa, lakini nyinyi wenyewe mtajipanga na yeye, si ndio? Wangapi watajipanga na Mheshimiwa Zaheer? Very good. La pili, wacha niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto ambaye pia ni rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Zaheer, ni rais ambaye amekumbuka ya kwamba na ametambua ya kwamba wananchi wa Kenya hii bila kujali sehemu ambao wanatoka, bila kujali kabila yao, bila kujali dini yao na bila kujali rangi yao, amesema ya kwamba wananchi wote wanastahili wapewe haki yao kimaendeleo. Ndio sababu mwaka wa fedha huu Mheshimiwa Rais kupitia Bunge la Taifa ameweka pesa taslimu kwa bajeti shilingi 2.5 bilioni, bilioni 2,500,000 katika hii kaunti ya Kisii kwa ajili ya kuunganisha stima kwa wananchi wa Kisii County, karibu households 35,000. Na katika hiyo pesa hii constituency ya Nyaribari Chache kupitia juhudi ya huyu muungwana Zaheer, hii constituency imepata karibu shilingi milioni 250 kuunganisha more than 3,500 households. Na hii ni mwaka huu peke yake. Tukiendelea mbele, Pesa zingine zitaongezeka kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka ya kwamba ikiwezekana kila kijiji, kila boma na ikiwezekana zaidi kila nyumba iwe na stima. Hii ndio lengo la Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Na hii Bokebo kwa miaka mingi imekuwa kwa giza. Kweli sio kweli? Si ndio? Hii Kiogoro Ward kwa jumla imekuwa kwa giza. Lakini hiyo giza tumekata kauli, lazima tuifukuze, tukishirikiana na huyu Mheshimiwa Zaheer na wananchi watukufu wa Kiogoro Ward na Bokebo. Tufukuze giza au tusifukuze? Alafu tulete mwangaza. Hiyo ndio lengo la Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii stima ikipatikana itawezesha kina mama, itawezesha wazee na vijana kujihusisha na biashara mbalimbali ambazo zinahitaji stima. Na bila shaka hii stima itawezesha watoto wetu wawe na uwezo wa kusoma mchana mpaka usiku, ndio washindane kamilifu na watoto wengine kwa mambo ya mtihani, watoto kutoka sehemu zingine za nchi. Na kwa hivyo wananchi watukufu, mimi leo sina mengi, nimefurahi sana kwa sababu wakati nimefika hapa mmetukaribisha kwa shangwe na mmejitokeza kwa wengi sana. Hii ni kumaanisha kwamba mko na hamu na maendeleo. Hamu mnayo, hamuna? Hamu mnayo, si ndio? Vile vile inamaanisha ya kwamba mnapenda hao viongozi wenu, hasa huyu rafiki yangu Zaheer Jhanda. Kwa hivyo nawashukuru sana. Tukiendelea mbele, lazima tushikane pamoja ili tusongeshe nchi mbele. Mimi kama mjuavyo, na Mheshimiwa Zaheer ashawaeleza tayari, nilikuwa mbunge kule Nairobi, mbunge wa chama cha ODM. Hata wakati huu mimi bado ni mwanachama wa chama cha ODM. Lakini Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto pamoja na hayati Baba Raila Amolo Odinga wakaamua kwa hiari yao waungane ili waunganishe wananchi ndio Kenya isonge mbele. Ndio siku ya leo mimi nimefika hapa kama waziri wa serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya UDA inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba yote yawezekana. Jambo la muhimu ni kwamba kama nchi tukumbuke ya kwamba tunahitaji amani, tunahitaji umoja wa wananchi, na la muhimu zaidi tunahitaji umoja wa viongozi, ndio nchi ipige hatua kimaendeleo, ndio wananchi wote wapate faida. Na ina hakika tukiendelea mbele, tukishikana vile tumeshikana, mambo yatakuwa sawa sawa. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais Ruto yeye mwenyewe atakuja kuwatembelea. Mtampokea? Mtampokea Mheshimiwa Rais? Na wakati mtakuwa mnakumbuka huyu Zaheer wakati huo, si ndio? Mtamkumbuka Mheshimiwa Rais Ruto pia? Wangapi watakumbuka Mheshimiwa Rais Ruto wakati huo? Asanteni sana. Asanteni sana. Kwa hivyo mubaki na baraka ya Mwenyezi Mungu. God bless you. Thank you.